Sisi tumebatizwa pamoja na Kristo. Kwa hiyo, kwa imani katika injili ya Kristo, mtu anakaliwa na Roho wa Mungu na anapatizwa katika Roho huyo. Sasa sisi sio wa Musa, sisi ni wa Kristo. Tunanyweshwa Roho mmoja, tunabatizwa katika huyo Roho. So ni sawasawa na kuwa na umoja pamoja na Kristo au kuwa na utambulisho mmoja naye, yani mwili wake au kanisa lake. So ukisikia Biblia inazungumzia mwili wa Kristo ni umoja, kanisa lake ni umoja, roho mmoja ni umoja katika Kristo Yesu. Haleluya! Ni ule utambulisho wetu. So kanisa linatambulishwa pamoja na Kristo kwa sababu ya roho mmoja. Haleluya! So Paulo anaeleza kukaliwa na roho kama kufanywa wana. Paulo anaeleza kukaliwa na roho kama kufanywa wana. Ukisoma Wagalatia 4, nafikiri tulisoma Wagalatia 4:4 mpaka 5. Tulisoma? Hatukusoma hiyo? Si tulisoma? Aongezea Warumi 8:14 kuendelea. Hebu soma, andika Warumi 8:14 kuendelea, alafu andika Waefeso 4:4. Soma Warumi, hebu soma Warumi kidogo 8:14 hapo kidogo. Romans chapter 8:14.
Warumi 8:14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Hao ndio wana wa Mungu. Nilikuwa nataka tu utaendelea kusoma pale. Soma Waefeso 4:4.
Efeso 4 mstari wa 4. Nasema mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Mwili mmoja, roho mmoja. Yes. So msisitizo wa Paulo hapa alikuwa anaongelea utambulisho au umoja wetu pamoja na Kristo. So anapotumia roho mmoja, mwili mmoja, ama mambo ya kanisa, anazungumzia utambulisho wetu. Mwili mmoja, utambulisho wetu, ama roho mmoja, yule ambaye tunaye pamoja na Kristo. So kwenye Waefeso 4:4, 5 mpaka 6, hapo pia tu ameweka msisitizo katika neno moja. Ukisoma Waefeso 4 kuanzia 4:5 mpaka 6, msisitizo uko pale wa neno moja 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 moja. So Paulo alitumia neno moja kuelezea umoja wa waamini au waamini, mwamini ni utambulisho mmoja pamoja na Kristo katika ufufuo wake ambao unapokelewa katika wokovu. Narudia. Waefeso 4:4, 5 mpaka 6. Hapa tunaona Paulo amewekea msisitizo katika hilo neno mmoja. So Paulo alitumia neno mmoja, maana neno mmoja tumeliona kwa wingi Paulo akilitumia. Ametumia neno mmoja kuelezea umoja wa muamini au muamini ni utambulisho mmoja pamoja na Kristo. Paulo ametumia neno mmoja kuelezea umoja wa muamini pamoja na Kristo au wa muamini, yaani muamini kuwa ni utambulisho mmoja na Kristo katika ufufuo wake ambao unapokelewa katika wokovu. Maana siku uliamini katika ufufuo wa Kristo ndio siku ulipokea wokovu. Kwa imani katika injili ya Kristo. Kwa imani katika injili ya Kristo. Sasa ukirudi katika 1 Corinthians chapter 12, usome hiyo, utasoma 1 Corinthians chapter 12 usome 7 mpaka 8. 1 Corinthians chapter 12 usome 7 mpaka 8. Unaelewa hii 1 Corinthians ndio tumekuwa nayo tukichambua na mwingine na mwingine. Hii 1 Corinthians chapter 12. So ukisoma kwa makini 1 Corinthians chapter 12 7 to 20. Kumbuka tulikuwa tumeona kwamba 1 Corinthians chapter 12 verse 10 mpaka 11, kila mwamini anakaliwa, kila mwamini ana kipawa kimoja, yani roho moja. Tulikuwa tumeona 1 Corinthians chapter 12 10 to 11, kila mwamini ana kipawa kimoja, yani roho moja. Ndani ya hicho kipawa kimoja Ama ndani ya huyo roho mmoja mwamini kuna huo utofauti wa vipawa katika roho. Ndani ya hicho kipawa kimoja kuna utofauti wa vipawa. Niseme hivyo ndio ikae vizuri. Ndani ya huyo roho mmoja kuna utofauti wa vipawa ndani ya huyo roho mmoja. Maana yake kipawa kimoja cha roho kiko ndani ya kila muamini, na katika hicho kipawa kimoja cha roho utofauti wa vipawa ndani yake. Maana yake kipawa kimoja cha roho kiko ndani ya kila mwamini, na katika hicho kipawa kimoja cha roho kuna utofauti wa vipawa. Hilo likuelewe. Hii mambo ya kusema huyu ana vipawa mbili, huyu ana kimoja, isinenwe kwa hii nyumba. Hii paki kwa wale hawajaelewa na wale hawajafundishwa. Wewe unafundishwa kipawa ni kimoja, singleness as a spirit, roho wa Bwana. Ndani ya huyo Roho Mtakatifu ama Roho wa Bwana ama Roho wa Kristo ama Roho wa milele, ndani yake kuna utofauti wa vipawa. So inamaanisha ndani ya kila mwamini ana utofauti wa hivi vipawa, hana vipawa vyote vya Roho. Haleluya. Paulo tulisoma mahali anasema hamukupungukiwa. So hawakupungukiwa na kipawa hata kimoja, wana vipawa vyote vya Roho. Haleluya. So utaona kwamba kama una vipawa vyote vya Roho, so mwamini ana uwezo wa kufasiri lugha pia. Tuko pamoja? Yes. Hivyo mwamini amekaliwa na vipawa vyote vya Roho katika Roho mmoja. Kila mwamini amekaliwa na vipawa vyote vya Roho katika Roho mmoja. Alafu tukimalizia, tumeona pia katika 1 Corinthians chapter 12, 12 mpaka 20. 1 Corinthians chapter 12, 12 mpaka 20. Paulo anajenga uhusiano wa kile ambacho Paulo amefundisha kama dhana ya mwili mmoja, yani umoja wa kipekee, ni kama kitu kimoja cha ufufuo wa Kristo ambacho ni Roho wake, ni Roho wake. 1 Corinthians chapter 12, 12 to 20. Paulo anajenga uhusiano. Paulo anajenga uhusiano wa kile ambacho Paulo anajenga uhusiano wa kile ambacho amefundisha kama dhana ya mwili mmoja, ambacho amefundisha kama dhana ya mwili mmoja, yani umoja wa kipekee ni kama kitu kimoja cha ufufuo wa Kristo ambacho ni Roho wake. Kile ambacho amefundisha kama mwili mmoja, yani umoja wa kipekee, ni kama kitu kimoja cha ufufuo wa Kristo ambacho ni Roho wake. 1 Corinthians chapter 12, 12 20 anajenga uhusiano wa kile ambacho amefundisha kama mwili mmoja. Anaposema mwili mmoja, yani anafundisha umoja wa kipekee, ni kama kitu kimoja cha ufufuo wa Kristo ambacho ni Roho wake ndani yetu. Ndani yetu. So katika Roho wake ndio mwili mmoja. Katika Roho wake ndio mwili mmoja. Ni kwa nini tunaitwa mwili wa Kristo? Ni kwa nini anasema mwili mmoja? Ni kwa sababu ya Roho mmoja. Haleluya. So unaona ni maneno ambayo yanahusiana. So 1 Corinthians chapter 12, 12 to 20 ametumia mwili wa kawaida kama lugha ya picha kuzungumzia uhalisia kwamba mwili huu jinsi ulivyo na viungo vingi lakini ni mmoja. Anaelezea roho mmoja, yani vipawa vingi. Wacha niende pole pole, maana hapo ndio tunaenda kujibu swali ambalo tulikuwa nalo. Hapo ndio tunataka kulijibu swali ambalo tumekuwa tukiliuliza, mwili mmoja nini, watu.
Sasa 1 Corinthians chapter 12, 12 to 20, Paulo ametumia neno mwili wa kawaida kama lugha ya picha kuzungumzia uhalisia kwamba mwili huu wa kawaida, ametumia mwili wa kawaida kama lugha ya picha kuzungumzia uhalisia kwamba mwili huu wa kawaida huu jinsi ulivyo una viungo vingi, lakini ni mwili mmoja. Huu mwili ni mmoja, lakini una viungo vingi. Sasa anaelezea kwamba roho mmoja, yani kipawa kimoja kile, kuna vipawa vingi katika huyo roho mmoja. Narudia. Ona, anaeleza, anaenda mbele zaidi, anaeleza hivi, roho ni mmoja, lakini kuna vipawa vingi katika roho mmoja. Ni sawa na kusema, ndio sababu ametumia mwili wa kawaida, ambao mwili wa kawaida una viungo vingi. Na pia tukisoma Sunday, ukisoma hiyo 1 Corinthians 12 kuanzia 12, amezungumzia viungo, sikio likisema mi si wa mwili, mkono ukisema mi si wa whatever. Unaona, ametumia mwili huu wa kawaida. So anasema kama vile mwili ni mmoja, lakini una mkono, una mguu, una sikio, una kila sehemu. So mwili ni mmoja na una viungo vingi. So anasema pia roho ni mmoja, lakini ana vipawa vingi. Tuko pamoja? Ana vipawa vingi. Sasa nataka kuone kitu hapa, utashangaa. Roho ni mmoja lakini ana vipawa vingi. Ama roho ni mmoja na ana karama nyingi. Karama ni nyingi katika roho yule mmoja. Karama ni nyingi katika roho yule mmoja. So mwili mmoja ni kwa sababu tuna roho mmoja. Ni mwili mmoja kwa sababu tuna roho mmoja. Sasa sikia, mwamini katika Kristo ama waamini, acha niseme waamini katika Kristo tunaitwa mwili mmoja. Waamini wote katika Kristo tunaitwa mwili mmoja na tuna roho mmoja. Narudia, waamini wote walioko duniani, waamini wote walioko duniani katika Kristo wanaitwa mwili mmoja. So sisi ni mwili mmoja ndani ya Kristo, tunatambulishwa hivyo, tuko pamoja na tuna roho tena mmoja. Hivyo maneno roho au mwili, maneno roho mmoja au mwili mmoja iko katika kuongelea sisi tuna roho mmoja. Yaani anaposema roho moja au mwili mmoja, maneno haya iko kuongelea ama kuelezea sisi tuna roho moja. Ni kwamba sisi tuna roho moja. Maneno mwili mmoja, roho moja, anamaanisha tumepokea roho moja, na hivyo tuna vipawa vyote ndani yetu. Tuna vipawa vyote ndani yetu. Kwa sababu gani? Ninaye roho. So kama tuna roho moja sisi wote, hakuna wa kujisifia vipawa vya roho. Jua hata wewe unavyo vipawa vyote vya roho, tofauti ya vipawa vyote. So ndani ya huyo roho mmoja una tafsiri ya lugha, kuna tafsiri ya lugha na vipawa vingine vyote viko ndani yako.
So ndani ya kila mwamini kipawa cha kutafsiri lugha kiko ndani yake. So lugha, kutafsiri lugha sio specific kwa watu fulani. Kufasiri lugha ni kila mwamini afasiri lugha, maana ana vipawa vyote vya Roho kikiwemo kipawa cha kufasiri lugha. Haleluya. Kwa maneno mengine ni kwamba kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12:1 mpaka 20. Kwa maneno mengine ni kwamba kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12:1 mpaka 20, msisitizo wa Paulo ni kuonyesha ya kwamba kila mwamini amekaliwa na roho mmoja. Msisitizo wa Paulo uko wapi? Ni kuonyesha ya kwamba kila mwamini amekaliwa na roho mmoja. Yaani in 1 Corinthians chapter 12 verse 1 up to 20, msisitizo wa Paul ni kuonyesha ya kwamba kila mwamini amekaliwa na roho mmoja. Huyo roho mmoja ana vipawa ama utofauti wa vipawa ama karama ndani ya huyo roho mmoja. Ndani ya huyo roho mmoja ana vipawa au tofauti ya vipawa au karama. Maana yake karama zote ambazo ziko katika roho huyo mmoja zinakaa ndani ya kila mwamini. Vipawa vyote ama karama zote ambazo ziko ndani ya huyo roho mmoja ziko ndani ya kila mwamini. Kila mwamini. Haya mambo si utayapata wapi? Unaweza ukatafuta sana, uyatafute, uyatafute, unless pata kwa habari za habari njema ya neema ya Bwana. Ndio sababu tumesungukwa, ndio sababu tumesunguka tukichambua neno mwili mmoja ama roho. Tumechambua mwili mmoja na roho mmoja. Tumesunguka kwote ili tupate kuelewa tu neno moja kwamba Paulo alikuwa na msisitizo wake ulikuwa wasomaji waelewe kwamba kila aliyemwamini Kristo amekaliwa na kipawa kimoja ambaye ni Roho wa Mungu ndani yake. Haleluya. Haleluya. Na kwa sababu hiyo ukishaelewa number 1, nina Roho Mtakatifu ndani yangu, nitaelewa sasa huyo Roho ana vipawa vingi ndani yake. Na kwa sababu nina huyo Roho, inamaanisha vipawa vyote vya Roho vinakaa ndani yangu. Amen. Haleluya. So tumezunguka huko kote ili tuongelee kile ambacho ni kimoja ambacho kinapatikana katika ufufuo wa Kristo ambao ni umoja. Hivyo kwa roho moja tumekuwa mwili mmoja. Kwa roho moja tumekuwa mwili mmoja. Kwa roho moja tuna utambulisho mmoja na Kristo. Na kwa huyo roho kuna utofauti wa vipawa, kuna utofauti wa vipawa ndani yake. Maana yake hakuna mtu ambaye hawezi tafsiri lugha. Hivyo kila mwamini anaweza kufasiri lugha. Kipawa cha kufasiri lugha kinakaa ndani yake. Chanzo kile cha lugha ndio chanzo kile cha kufasiri lugha. Na mtu aseme amen. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen. So tumefikia pale. Tumefikia pale. So mtu akikuuliza nani anafaa fasiri lugha, mwambie ni kila mwamini. Nina ushahidi wa kutosha. Kwa nini? Tulipokea roho mmoja, na ndani ya huyo roho kuna utofauti wa vipawa, na hivyo vipawa vinakaa ndani ya kila mwamini, kikiwemo cha kufasiri lugha. Ukiambia hivyo mtumishi wa dini, nakwambia umemwacha pumbwasi, umemwacha na maswali, na atasema hakika itabidi we ni moto. Atasema moyoni huyu ni moto ulao, sio kumwendea mkono mmoja. Anakaa na knowledge ya kutosha. Maana wengi wanajua ukweli lakini wanapinga ukweli kabisa, lakini si kwamba hawajui. They know the truth. Hata kama hajui ukweli wote, anajua ukweli fulani. Wacha niwaambie, mtu yeyote aliyoko kwa mtandao, any pastor, Hivyo any pastor, any apostle, any mwinjilisti, any bishop, reverend aliyoko kwenye mtandao, ukweli umemfikia, lakini wengi wanafanya mioyo yao kuwa migumu. Wengi kama ako kwa mitandao na anajihusisha na, maana obvious mimi ukinikuta kwa TV nikiwa peke yangu mara mingi, aidha kama sioni Citizen habari za news bila kunaendelea Kenya, utanikuta nang'ang'ana na kutafuta mahubiri pale. So muda wangu ambao utanikuta kwa mtandao inahusiana, ukiniona nimeshinda kwa simu, usifikirie mimi naona vitu nafikiria. Muda wangu mwingi naangalia mahubiri pale, nasoma hili, nasoma hili, nasikia huyu, nasikia huyu, ni mambo ya mahubiri. Na kupitia hiyo imefanya nikajua na kuendelea kujua ukweli wa neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maji unatanganya. Mtandao simetufanya kuwa bora. Yes. Sasa kama unajua tu na shetani ni muongo duniani. Alitutanganya miaka ya mbele. Nakwambia penye niliwahi kuwa kuna unabii ulitolewa. Na akasema Bwana anaonya kuchukua siri zake mkisiweka kwenye mitandao. Mnachukua siri zake mnasiweka kwenye mitandao. Yaani habari za Mungu mnaziandika kwenye mitandao. It's a sin. Mungu anakataa hicho kitu. Na tukaambiwa Facebook si ya watakatifu, Facebook ni ya watu ambao unaelewa ya ushetani. Na kweli hakika mkangu ni shahidi hapa. Si kama milio anaweza kuwa shahidi kama mlisikiza hizo habari. Ulikuweko. Hatujai kuanga kwa mitandao. Tulikaa mbali na kitu kinaitwa mitandao. Tunategemea radio na TV. Facebook ilikuwa ni kuionea few sasa hata utaingia wapi sasa? Facebook ilikuwa unaionea kwa kusikiza kwa watu. Kumbe wale ambao wanakukataza kuna uwezekano, yani shetani anajua, maana kuna mtu yuko Amerika anahubiri habari njema ya neema ya Mungu, lakini utakutana naye lini? Utajua lini? Unless ameiweka kwenye mtandao ili uisome pale. Tuko pamoja? So aliyeleta mitandao, mimi sasa nikasema alifanya bora zaidi. So ndio sababu nasema mhubiri yeyote, bishop yeyote anayesikiza mitandao, anayekuwa kwa mitandao, hata sasa ukienda TikTok hata kuna wale wahubiri wa kweli pia unakuta neno la kweli limepita kwenye masikio yako. Tunaweza simiwa TV yetu God's Glory